Once again, beloved children of God, we want to thank God,
Mara nyingine tena, watoto wa Mungu, tunahitaji kumshukuru Mungu
especially for bringing us today on this in the new week.
zaidi sana kutuleta tena katika juma hili la pekee sana.
We are beginning a journey together in the Bible.
Tunaanza safari pamoja katika Biblia.
And please brace yourself as we go through the scriptures together.
Tafadhali tafuta uwe makini tunapoanza pamoja kuangalia safari ya maandiko matakatifu.
In a very special way, allow me to recognize the presence of our leaders from the conference,
Kwa namna ya pekee nitambue uwepo wa viongozi wetu kutoka kule jimboni
represented by the ministerial secretary,
ambaye wamewakilishwa na katibu wa chama cha wachungaji
who is Pastor Nyaibago. Did I get that right? Yes.
ambaye ni mchungaji Nyaibago, si mwingine isipokuwa mchungaji wetu Nyaibago.
Yeah, so thank you so much.
Asante sana.
And please send our regards to the office.
Tafadhali peleka salamu zetu kule ofisini.
Our subject today is based on a narrative found in 1 Samuel 14:6.
Somo letu mchana wa leo linajikita kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 14 fungu la 6.
We will endeavor to find the context of this text.
Tutajaribu kutafuta muktadha wa fungu hili,
But before we go there, I just want us to build the understanding around that text.
na kabla hatujakwenda hapo, natamani tuweze kupata uelewa wa fungu hili katika Biblia.
Chapter 14, verse 6, 1 Samuel.
Sura ya 14 fungu la 6 kitabu cha Samueli wa kwanza.
The Bible has this to say.
Biblia ina haya ya kusema.
One stood on a cliff to the north towards Michmash. Verse 5.
Fungu la 5 inasema hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmash,
Michmash. And the other south towards Geba.
na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba.
Verse 6.
Fungu la 6,
Jonathan said to his armor bearer,
basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake,
"Come, let's go over to the outpost of the uncircumcised.
haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa,
Perhaps the Lord will act in our behalf.
yamkini Bwana atatutendea kazi,
For nothing can stand in the way of God
kwa maana hakuna la kumzuia Bwana
in saving his people,
asiokoe,
whether by many or by few."
kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache.
Nothing can stand in the way of God
Hakuna kiwezacho kumzuia Mungu,
by many or by few.
kwamba ni wengi ama ni wachache.
There is an English saying that goes like this:
Kuna msemo ambao unasemwa namna hii:
if you can't beat them, join them.
kama huwezi kuwashinda basi ungana nao.
If you can't beat them, then join them.
Kama huwezi kuwashinda basi ungana nao.
Let me teach you a bit of some Zambian languages.
Hebu niwafundishe kidogo lugha za kule Zambia.
Now, these are sayings that are not common, proverbs.
Sasa hizi ni mithali ambazo hazipo sana katika lugha ya Kibemba.
In the Bemba language, they say, Ukwalolo mwela ekotwalola.
Wanasemaga hivyo
Ukwalolo mwela ekotwalola. Try, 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 try.
hivyo, ndio wao husema. Siwezi. Roho na akutafsirie.
When you say ukwalolo mwela, means where the wind is facing, that's where we are facing.
That means upepo unakoelekea na sisi huwa tunaelekea huko huko.
When the wind is blowing east, you follow the east.
Upepo ukielekea mashariki unaenda mashariki.
That is the Bemba language.
Hiyo ni lugha ya Kibemba.
Then there is the Tonga language.
Lakini pia kuna lugha ya Kitonga.
They say mugunkila wajelo.
Hiyo
Means that there are people who just go wherever they see a mob going.
maana yake kuna watu ambao huwa wanaenda wanapoona kundi la watu linaenda, na wenyewe huenda huko huko.
When you see a big crowd going east, you follow.
Ukiona kundi la mashariki, kundi kubwa, unaenda huko huko.
And the Tongas will say, oh, you ulamu gunkila wajelo.
Au ni Watonga.
They say, huyu hapa jamaa anafuata kila kitu anachokiona.
Amen.
Our subject today is entitled, With Many or With Few.
Somo letu leo linasema Kwa wengi au kwa wachache?
When you go to the Bible, you find out several texts that refer to this subject.
Ukienda kwenye Biblia kuna mafungu mengi ambayo yanarejelea somo hili.
Matthew 22 verse 14.
Mathayo 26 fungu la 22 fungu la 14.
The Bible says, for many are called,
Biblia inasema maana wengi wamekamatwa, wengi wameitwa, lakini wangapi wamechaguliwa?
but how many are chosen? Everybody. How many?
Wangapi wamechaguliwa?
Many are called, but how many are chosen?
Wengi wameitwa. Wangapi wamechaguliwa?
Wachache, few are chosen.
Wachache, a few are chosen.
Many are called,
Wengi wameitwa,
but few are chosen.
lakini wachache wamechaguliwa.
I want you to travel with me.
Nataka usafiri pamoja nami.
In the Bible, it is very clear.
Katika Biblia iko bayana kabisa.
If you go in the book of Genesis,
Ukienda kitabu cha Mwanzo
you will discover that in the antediluvian world, Noah's world,
utagundua katika kipindi cha dunia ya Nuhu,
Noah preached for about 120 years.
Nuhu alihubiri kwa takriban miaka 120.
How many people were converted?
Watu wangapi waliongoka?
Answer me now, we are talking.
Nijibu sasa, twazungumza.
How many?
Wangapi?
All right, 7.
7.
If you add Noah,
Ukimwongeza na Nuhu
8.
wanakuwa 8.
All right. The whole world of believers,
Katika ulimwengu mzima wa waumini,
only 8 believed the message of Noah and were saved in the ark.
watu 8 tu waliamini ujumbe wa Nuhu na wakaokolewa.
All right.
Sawa?
How about in the metropolitan cities of Sodom and Gomorrah?
Vipi katika ile miji mikubwa ya Sodoma na Gomora?
And God decided that he was going to decimate Sodom and Gomorrah.
Mungu aliamua kwamba anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora.
How many were saved in the metropolitans of Sodom and Gomorrah?
Wangapi waliokolewa katika majiji ya Sodoma na Gomora?
Anybody?
Mtu yeyote?
How many?
Wangapi?
3.
Watatu.
Okay.
Sawa.
Now, according to the Bible in Exodus chapter 12:37,
Kulingana na Biblia Kutoka 12:37,
the Bible says the Israelites that journeyed out of Ramesses to Sukkot to cross the Red Sea,
Biblia inawaona wana wa Israeli wanasafiri kutoka Ramses kupitia Sukot kupita kwa bahari ya Sham.
the men who left Egypt going to the promised land,
Watu walioondoka Misri wanaenda nchi ya ahadi.
according to Exodus 12:37,
Kulingana na Kutoka 12:37.
how many were they?
Wangapi walikuwa hawa?
How many?
Watu wangapi?
You have your Bibles.
Mna Biblia zenu?
How many?
Wangapi?
Okay. My sister is saying well, 2.
Dada anasema wawili.
You're not reading your Bible.
Hamsomi Biblia.
Exodus 12:37.
Kutoka 12:37.
How many were saved out of Egypt's bondage going to cross?
Wangapi waliokolewa wanapotoka kwenye ile jangwa bonde wakielekea katika nchi ya ahadi?
Leaving the Ramesses to cross the Red Sea. How many?
Wanapovuka ule mji wana Ramsi walikuwa wangapi?
600,000, over half a million, only men above the age of 21.
Watu kama 600,000, wanaume tu ambao wana umri wa zaidi ya miaka 21.
How many again?
Wangapi tena?
Laki sita.
600,000.
How many entered the promised land?
Wangapi waliingia nchi ya ahadi?
How many?
Wangapi?
Now the Bible says, for many are called,
Sasa Biblia inasema wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa.
but few are chosen. Let me ask the question today.
Hebu niwaulize swali.
Who does God want
Ni nani Mungu anayemhitaji
between many and few?
kati ya wengi au wachache?
Let me see those who are saying many.
Yaani wanaosema wengi,
Let me see those who are saying few.
ni wanaosema wachache.
Let me see those who are saying, mimi bwana sijui.
Wanaosema I know nothing.
All right.
Sawa.
If God is calling many,
Kama Mungu anawaita wengi,
He wants many.
anahitaji wengi.
And even when you read the Bible in the book of Revelation,
Na hata ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo
you will find many rocking the gates of New Jerusalem,
utaona watu wengi wanaingia katika malango ya Yerusalemu,
of every nation, kindred, and tribe.
watu wa kila lugha, kabila na jamaa.
But you see, the irony is here.
Lakini angalia kinyume chake kiko hapa.
The challenge is that those many are called, but only few
Changamoto ni kwamba wengi waliitwa, lakini ni wachache tu
fit the profile to be chosen.
wanapata sifa za kuchaguliwa.
Unfortunately, there are so many of us church members today who just want to be liked by other people.
Kwa bahati mbaya, washiriki wa kanisa tunapenda tu kupendwa na watu wengine.
There are people who just want to be celebrated, celebrities.
Wanataka watu tu wawe wanashangiliwa na kusherehekewa.
I have seen so many church members who even force people, please like my page, like my name.
Nimeona washiriki wanalazimisha hata nenda kwenye ukurasa wangu, nenda ukaweke like au ukaonyesha kwamba umevutiwa ama umependa.
The challenge is not you being liked,
Changamoto sio wewe kupendwa.
but the challenge is that does God really, do you find favor with God?
Swali ni kwamba je, unapata kibali mbele za Bwana?
In the book of 1 Samuel chapter 14,
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14.
we meet a young man.
Tunakutana na kijana mdogo.
His name is called Jonathan.
Jina lake anaitwa Jonathan.
Jonathan apparently is the son to Saul, the first king in Israel and Judah.
Jonathan ni mtoto wa mfalme Sauli, mfalme wa kwanza katika Yuda.
Many of you who have read the scripture,
Wengi wenu mliosoma maandiko,
when you read 1 Samuel, the beginning chapters,
ukisoma sura za kwanza za kitabu cha Samueli wa kwanza
you will notice that the children of Israel cried to Samuel,
utagundua kwamba wana wa Israeli walimlilia Samueli,
we want a king, we want a king.
tunamtaka mfalme, tunataka mfalme.
And God, against his will, decided to give them a king.
Na kinyume cha mapenzi yake Mungu akaamua kuwapatia mfalme.
And so they checked around in the 12 tribes of Israel.
Na sasa makabila 12 ya Israeli wakashangilia,
And a young, handsome man was found.
kijana mzuri wa sura amepatikana.
When I read the Bible,
Ninaposoma Biblia,
a young man by the name of Saul, son of Kish,
kijana mdogo mzuri aitwaye Sauli mwana wa Kish alikuwa mrefu na alikuwa mzuri wa sura.
he was tall and handsome. Am I still communicating with somebody today?
Je, bado naongea na mtu fulani hapa?
I've asked a few girls around, what are you looking for in a husband?
Nimeuliza mabinti kadhaa, unatamani mwenzi ama mume wa aina gani?
They say, I want somebody who is tall
Wengi wanasema nataka kupata mtu aliye mrefu alafu awe na mvuto.
and handsome. The Bible says the children of Israel were looking for the same.
Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanatafuta kitu hicho hicho.
They wanted a tall and handsome.
Walimtaka mwanaume mrefu na mzuri.
And the Bible tells us that Saul was the tallest in Israel.
Biblia inasema Sauli alikuwa mwanaume mrefu kuliko wote Israeli.
Head and shoulders above everyone.
Mabega na kichwa chake kilikuwa juu ya wengine wote.
And when he smiles,
Na alipokuwa akitabasamu,
everybody shouted, long live the king.
kila mmoja alipiga kelele, uishi milele mfalme.
They look on the outside, the way the brother is built. They say, this is the guy.
Wakimwangalia kwa nje anavyoonekana, wanasema huyu ndiye mwenyewe.
And they chose him to be king.
Na wakamchagua awe mfalme.
When they saw him walking,
Wanapomuona akitembea
this son of Kish, they shouted,
huyu mwana wa Kish, na wanapiga kelele, wanasema uishi milele mfalme.
long live the king. Within a few years down the line,
Ndani tu ya miaka michache baadaye,
Saul did things that God rejected.
Sauli akafanya mambo ambayo yalijutiwa na kuombolezewa.
God reached a point where he says, I regret that I ever chose Saul to be king.
Mungu akafika mahali akasema, najuta kwa nini nilikuchagua.
So the whole of Israel was supporting Saul,
Kwa hiyo taifa zima walikuwa wanamuunga mkono Sauli,
but Saul decided to go against the God who chose him.
lakini Sauli akaamua kwenda kinyume cha Mungu aliyempatia nafasi.
Is it possible in this life, beloved child of God,
Je, inawezekana kwenye maisha haya, watoto wapendwa wa Mungu,
that you have the support of the majority?
kwamba unaungwa mkono na walio wengi,
You Have the support of the majority,
Unaungwa mkono na walio wengi,
but God, you are against the agenda of God.
lakini upo kinyume cha ajenda ya Mungu.
By the way, let me ask this question.
Hata hebu niulize swali hili.
I know that there are wasomi, kuna wasomi hapa.
Najua there are those who are learned in our presence here.
Nataka kuuliza swali kidogo.
I want to ask a question.
Je, Mungu ni Mungu wa demokrasia? Hilo ni swali.
Is God a God of democracy? That's a question.
Is God a Democrat?
Je, Mungu ni wa demokrasia?
What is democracy?
Demokrasia ni nini?
All right, the rule of the majority of the people. Yes, yes, my elder.
Utawala unaotokana na wengi.
What is democracy?
Asante mzee.
My elder, go ahead.
Endelea.
Yes.
The freedom of choice.
Uh-huh. All right. Thank you.
Sawa, asante.
Democracy is the government of the people, for the people, and by the people.
Demokrasia ni serikali ya watu iliyoundwa na watu kwa ajili ya watu.
Democracy is the government of who?
Ni serikali ya nani?
By the people,
Kwa ajili ya watu.
for the people, of the people, for the people, and by the people.
Kwa ajili ya watu. Ya watu kwa ajili ya watu.
Have you read anywhere where it says God there?
Umesoma mahali ukaona Mungu anaangukia kwenye maneno hayo?
All right. Of course, God allows it because it's a good system to work with the people.
Mungu anaruhusu ifanye kazi kwa wanadamu kwa sababu ni mfumo mzuri.
But sometimes we have taken it that
Lakini kuna nyakati tunachukulia hiyo kwa makosa.
whatever we decide, even if it's against the will of God,
Chochote ambacho tunaamua hata kama ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, Mungu lazima afuate.
God must follow. Saul is chosen democratically by the people.
Sauli anachaguliwa kidemokrasia na watu.
Everybody is shouting, long live the king.
Kila mmoja anapaza sauti, ishi milele mfalme.
And he waxes powerful.
Na mambo yake yanaonekana, anafanya kwa nguvu.
He becomes powerful
Anakuwa mtu mwenye ushawishi.
to a point where he rejects God.
Anafika mahali ambapo hata anamkana Mungu na Mungu naye anamkataa.
And God rejects him. But here is the catch.
Lakini hapa ndio pana jambo kubwa zaidi.
In his house,
Katika nyumba yake
there is a boy.
yuko kijana.
This boy is the crown prince of the kingdom of Israel.
Huyu kijana ndiye anayetarajiwa kuja kuwa mrithi wa kiti cha ufalme.
The moment Saul dies, it's him to become the king.
Sauli anapokufa tu, kijana ndiye ambaye anakuwa mfalme wa taifa la Israel.
When we check in the Bible, this boy is different.
Angalia Biblia, kwa Biblia kijana huyu ni wa tofauti.
He is also a soldier in the army.
Lakini pia kijana ni mwanajeshi katika jeshi.
He has chosen to be different.
Amechagua kuwa tofauti.
The father is going this way, this young man is going this way.
Baba anaenda njia hii, kijana anaenda njia nyingine.
When you read the Bible, you will discover that this young man is called Jonathan.
Ukisoma Biblia utagundua kijana huyu anaitwa Jonathan.
People were telling him that after your father, it's you.
Kila mtu akanambia baada ya baba yako kutoka, wewe ndio unayefuatia.
But it never got to his head.
Lakini haikuingia katika akili yake.
He was focused on doing the will of God.
Alijikita katika kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Listen, beloved children of God.
Sikiliza watoto wa Mungu.
God is not looking for men and women who will follow the path of wrong things because the majority are saying.
Mungu hatafuti wanaume na wanawake ambao watafuata mkumbo wa wengi hata kama ni kinyume cha mapenzi yake.
There are so many young people who are following trends of evil.
Wako vijana wengi wanafuata mitindo ya uovu.
The world is pushing so hard that they are succumbing to the pressure.
Dunia inawasukuma na wanafuata mitindo hiyo kwa msukumo wa kiulimwengu.
This young man knows that the kingdom is in my hands.
Kijana huyu anafahamu ya kwamba ufalme uko mikononi mwangu.
By the way, there are some children in Kitwe in Zambia.
Hata hivyo kuna baadhi ya vijana kule Kitwe, Zambia,
Two boys who told their father,
vijana wawili ambao walimwambia baba yao,
Umechelewa kufa bwana.
you are delaying dying.
Umechelewa kufa.
You are delaying dying.
These houses, we need to inherit them.
Haya majumba haya tunataka kuyarithi.
Unfortunately, these two sons, They went and planned, killed the father and the mother, loaded them in sacks and packed them in a taxi and took them to throw them away.
Vijana hawa walifika hatua wakamuua baba yao na mama yao, wakawatumbukiza kwenye magunia, wakaenda kuwatupa mbali.
They said, we want to enjoy your money.
Walisema twahitaji kufurahia fedha zenu,
You are now useless to us.
sasa hivi hamna faida yoyote kwetu.
Is it possible, beloved child of God,
Je, inawezekana mtoto mpendwa wa Mungu
that you can be raised by godly parents and you become the opposite?
kwamba ulelewe na wazazi wanaomcha Mungu alafu kawa kinyume chake?
Is it possible that you can be raised by ungodly parents, then you yourself, you decide to go the way of God?
Unaweza kulelewa na wazazi wasiomjua Mungu na ukachagua kufuata mapenzi ya Mungu?
If you check,
Kama ukitizama,
Jonathan is not looking for likes from people.
Jonathan hatafuti kupendwa na watu.
Jonathan is not looking for popularity.
Jonathan hatafuti umaarufu.
Jonathan is looking for an endorsement from God.
Jonathan anatafutwa kuungwa mkono na Mungu.
You can be congratulated
Unaweza kupongezwa
that you have 100,000 likes,
ya kwamba umepata like maybe 1000, umepata like milioni 1
1 million likes for dancing naked on the social media.
kwa sababu ulicheza uchi katika mitandao ya kijamii.
But what is your Father in heaven saying?
Lakini baba yako wa mbinguni anasema nini?
At that time, Israel is at war.
Wakati huo Israeli ipo katika vita.
If you read 1 Samuel chapter 13,
Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 13,
if you begin to read from verse 16,
ukianza kusoma kuanzia fungu la 16,
you will discover that the man Saul is camped in the battlefield.
utagundua kwamba Sauli yupo katika uwanja wa vita.
Saul and his son and the men were out there staying at Gibeah,
Sauli na mwanaye Jonathan na watu walikuwa hapo pamoja nao wakakaa huko Geba.
while the Philistines were at Michmash.
Lakini Wafilisti walikuwa huko Mikmash.
The raiding parties went out from the Philistine camp in the detachment to attack the children of Israel.
Nao watekaji wa nyara wakatoka katika marago yao hao Wafilisti.
They would raid time and again.
Walikuwa wanaendelea kuzunguka mji mara kadhaa.
Saul was there.
Sauli alikuwa pale,
He could not do anything.
hakuweza kufanya lolote.
Verse 19.
Fungu la 19,
Not a blacksmith could be found in Israel. No one could make weapons in Israel.
basi hakuonekana muhunzi yeyote katika nchi yote ya Israeli.
In other words, only Saul and his son Jonathan had an armor.
Kwa maneno mengine, waliokuwa na silaha alikuwa ni Sauli na kijana wake Jonathan peke yake.
The whole army is gathered.
Jeshi zima limekusanyika, mfalme yuko hapo,
The king is there. The armies, the soldiers are there.
majeshi na wapiganaji wako hapo,
But they have no capacity to attack.
lakini hawana uwezo wa kushambulia.
The Philistines knew that these have no capacity to attack.
Wafilisti wanatambua ya kwamba hawa watu hawana uwezo wa kufanya mashambulizi.
Jonathan is in the camp with his father.
Jonathan yupo kambini pamoja na baba yake.
Jonathan is there looking at his father.
Jonathan yuko pale anamtizama baba yake.
Remember, the prophet Samuel already said that so God has rejected you.
Kumbuka Samueli ameisha sema, Sauli, Mungu amekukataa.
You are on the throne, yet God has rejected.
Upo katika kiti cha ufalme, lakini Mungu amekukataa.
The son knows that the father has been rejected by God.
Kijana anajua ya kwamba baba yake amekataliwa.
He looks at the father.
Anamtazama baba yake.
The father has no solution
Baba hana utatuzi wowote,
because there is no connection between God and the father.
kwa sababu hakuna muunganiko kati ya baba na Mungu wa mbinguni.
Is it possible, children of God,
Je, inawezekana watoto wa Mungu
that you can be a father in the house?
kwamba unaweza ukawa baba katika nyumba,
You are leading your children and their mother nowhere because you have no connection with God.
uwapeleki popote watoto wako na mke wako kwa sababu huna muunganiko na Mungu?
You don't pray.
Huombi, husomi Biblia,
You don't read the Bible. Your relationship with God is nowhere.
mahusiano yako na Mungu hayapo.
The young man, Jonathan, saw
Kijana Jonathan anaona
that this man is my father,
ya kwamba mwanaume huyu ni baba yangu,
but he is not part of the kingdom of God.
lakini yeye si sehemu ya ufalme wa Mungu.
The young man chose
Kijana huyu anafahamu na anachagua kumfuata Yahwe.
to follow Yahweh. And when you begin to read there,
Ukianza kusoma hapo
in chapter 6, chapter 14, verse 1.
fungu la 14, sura ya 14 fungu la kwanza,
1 Samuel 14:1.
Samuel wa kwanza 14:1.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho ambacho Biblia inasema.
One day,
Siku moja
Jonathan, son of Saul,
Jonathan mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake,
said to his armor bearer, "Come, let us go to the outpost of the Philistines."
haya na twende tuwavukie Wafilisti ngomeni.
But he did not tell his father.
Lakini hakumwarifu babaye,
He did not tell his father.
hakumwambia baba yake.
Sometimes we get advice from the people who are not connected to God.
Mara nyingine tunapata ushauri toka kwa watu ambao hawajaunganishwa na Mungu.
You are asking your friend whether you should work for God or not.
Unamuuliza rafiki yako, umfanyie kazi Mungu ama usimfanyie kazi Mungu.
Sometimes the Lord has blessed you with money,
Wakati mwingine Mungu amekubariki kwa fedha,
but you can't give the money to the work of God
lakini huwezi kutoa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu,
because someone in your circle of influence says no.
kwa sababu kuna mmoja kati ya marafiki zako anasema hapana.
Jonathan did not tell his father.
Jonathan hamwambii baba yake,
He just stood up in the twilight of the night
anaamka tu katika mwangaza wa jua na anaanza kutembea.
and started moving. Moving in the night with his armor bearer.
Anatembea akiwa na kijana mbeba silaha wake,
They are going to attack the Philistines.
wanaenda kuwavamia Wafilisti.
The Philistines have thousands of soldiers.
Wafilisti wako maelfu ya wanajeshi,
They have thousands of weapons.
wana silaha kwa maelfu,
They have heavy artillery and soldiers and chariots.
wana majeshi, wana magari, wana kila vifaa.
Jonathan, no, only one armor.
Jonathan hana silaha hata moja,
He is going to attack the Philistines.
anaenda kuwavamia Wafilisti.
As he is going there,
Anapoelekea kule,
his biggest weapon
silaha yake kubwa
is his relationship with God.
ni mahusiano yake na Mungu.
You know, Zambia is a small country.
Unajua, Zambia ni nchi ndogo,
It has about 21 million people.
ina watu kama milioni 21.
One day, one of our politicians started talking bad things against North Korea.
Siku moja mwanasiasa mmoja akaanza kuongea mambo mabaya kuhusiana na Korea ya Kusini.
And as he was saying, "No, we don't want those Koreans,"
Akaanza kusema, unajua hatuwahitaji wale watu kule.
the Zambians went on social media
Wazambia wakaenda kwenye mitandao ya kijamii,
addressing the emperor there.
Wanaenda wanamwambia mtawala wa taifa lile,
"Bwana, usimjali huyu mtu, hata hatumjui sisi.
wanasema, please don't care what he says, this man, we don't even know him.
Kila anachokisema yuko peke yake bwana.
Whatever he says, he says it by himself.
Usituweke kwenye nani shida zako.
Don't put us into your troubles.
Kama mnapambana na mke wako, usiletee shida nchi yetu."
If you fight with your wife, don't bring troubles to our country.
Because they look at the powerful nation of North Korea.
Kwa sababu wanaangalia taifa lenye nguvu la Korea ya Kaskazini,
And if they just unleash one weapon, we are all decimated.
wakiachia tu silaha moja, taifa zima limeparaganyika.
But here is a politician and a brother who is saying, "No, we don't care."
Hapa tu mwanasiasa mmoja anasema, hatujali.
The Zambian says, "No.
Wazambia wanasema, hapana.
Huyo jamaa yuko peke yake.
That guy is all alone.
Hata hatumjui.
We don't even know him.
Hata sio Mzambia."
He is not even a Zambian.
Yani we rejected the brother.
Tulimkataa ndugu yetu
Because when we looked at ourselves,
kwa sababu tukijiangalia sisi ni wadogo tukijilinganisha na taifa lile.
we are so small in comparison to that nation. But here is Jonathan
Lakini sasa hapa yuko Jonathan anatembea usiku.
at night marching. This guy grew up in the palace of the king.
Kijana huyu amekulia katika ikulu ya mfalme.
I'm not sure what gives him the audacity to move.
Sijui nini kinampatia ujasiri wa kutembea.
But he's telling his servant, "Let's go."
Anamwambia mtumishi wake twende.
And the servant is saying, "Sir, whatever you say, I will do.
Mtumishi anasema, bwana mkubwa, chochote utakachosema nitafanya.
But do you think this is a good idea?
Nafikiri lilikuwa ni wazo zuri.
Those people are too many.
Wale watu ni wengi sana.
Bwana, this is suicidal."
There are many. Hii ni kama mauaji, mauaji, mauaji kabisa.
You have a person standing there
Kuna mtu unaona amesimama pale
with an AK-47 assault rifle,
Ana hiyo silaha ya kisasa AK-47 ila ya kisasa kabisa,
fully loaded with ammunition.
imejaa risasi na
And then you come out of your house with manati.
alafu unatoka nyumbani kwako na manati yako.
You know manati?
Unafahamu manati?
In Zambia, we call it malegen.
Here we call it manati.
Someone has an assault rifle.
Mtu ana bunduki ya kisasa.
That is madness.
Huo ni ukichaa.
But let me tell you something.
Lakini acha niwaambie jambo.
If you are not crazy to that extent, you cannot believe in God.
Kama hujawa kichaa kwa kiasi hicho, bado hujamwamini Mungu.
You didn't hear what I just said.
Hujaelewa kile ambacho nimesema.
If to you,
Kama kwako
you look at God as somebody who is limited,
unamwangalia Mungu kama mtu ambaye ana mipaka,
God is not looking at me.
Mungu hanitizami mimi,
He's looking at himself.
anajitizama yeye mwenyewe.
And that's why Paul is saying, not I, but Christ
Paulo anasema si mimi bali Kristo
liveth in me.
aishie ndani yangu.
Jonathan starts moving.
Jonathan anaanza kwenda.
And the soldier says, boss,
Askari anasema, bosi, boss,
boss, mbona hawa watu wako wengi bwana?
see these people are too many.
Sisi tuko wawili tu.
We were only the two of us.
Jonathan said something that we read here.
Jonathan anasema kitu ambacho tunasoma hapa.
Listen, child of God, let us go.
Sikiliza, mtoto wa Mungu, hebu na twende.
God is not limited to save his people,
Mungu hafungwi kuwaokoa watu wake,
whether by many or by few.
aidha ni kwa wengi ama ni kwa wachache.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu fulani.
God is not limited by the size of an individual.
Mungu hafungwi mipaka kwa ukubwa wa mtu fulani.
God is not looking for your handsomeness or your tallness.
Mungu haangalii uzuri wako ama kimo chako.
God is not looking for the credentials that you have.
Mungu haangalii sifa ulizonazo.
Jonathan says God is not limited,
Jonathan anasema Mungu hafungwi, aidha ni kwa wengi ama ni kwa wachache.
whether by many or by few. Jonathan went there
Jonathan anaenda
and he says this will be the sign.
na anasema hii ndio itakuwa ishara,
If they see us
kama watakapotuona
and they say, come,
alafu akatuambia njoni, tutaenda.
we will go. That will be the word of the Lord.
Hiyo itakuwa ni neno la Bwana.
But if they say stop,
Lakini kama wakisema simameni,
we will not move,
hatutapiga hatua, kwa sababu hilo litakuwa ni neno la Mungu.
because that will be the word of God. But for now, we are going, advancing two people,
Lakini kwa sasa tunakwenda, watu wawili tunakwenda, mmoja mbeba silaha,
one armory, one armor,
silaha moja,
going to attack thousands.
wanaenda kuwavamia maelfu.
Listen, child of God.
Sikiliza mtoto wa Mungu, kama katika akili yako
If in your mind you are looking for a bunch of people to complete the work of God,
unasubiri upate kundi la watu ili ukamilishe kazi ya Mungu, hauko sahihi.
you are wrong. You know, I don't know about here.
Angalia, sifahamu kuhusiana na hapa, lakini kule nakotoka watu wanaweza wakaja, labda ni kwaya, kwaya inakuja mbele,
Where I come from, people can come, a choir. A choir can come in front and they say, tuko wachache bwana.
wanasema look, we are just a few of us.
Samahani kanisa, watu hawapo.
We are sorry church. Most of them are not here.
Nyie ni akina nani?
Who are you?
In the first place, you join the choir because you can sing.
Mwanzoni ulijiunga na kwaya kwa sababu unaweza kuimba.
When you are called in front, whether you are two or three,
Unapoitwa mbele, uko mmoja ama watatu, unapaswa kuimba.
we expect you to sing. But here is a group of people saying, no, tuko wachache sana.
Wako kundi hilo, lakini wanasema no, we are just a few of us.
Tumekuwa wachache sana.
We've been just a few of us.
There are people who come to church because of the crowd.
Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ya umati.
Makambi ya mwaka huu bwana,
This year's come meeting, my friend.
mbona hata watu
See, there are no even people.
sio wengi?
The people are just few.
Unajiuliza we mwenyewe kwamba je, umewafuata watu ama umefuata Mungu?
You ask yourself, have you followed people or you followed God?
Here is the challenge of the world today.
Hapa ndio kuna changamoto ya dunia leo.
We live for likes of people.
Tunaishi ili kupendwa na watu.
We live under the pressure of the drive of people.
Tunaishi kwa msukumo wa watu.
We are not looking for the endorsement of Jehovah God.
Hatutafuti kukubaliwa na Jehova.
Jonathan was not thinking about him dying.
Jonathan alikuwa Afikiri kuhusu yeye ni wa namna gani.
No, he was not thinking about dying that day.
Alikuwa afikiri kwamba atakufa anapoenda.
He was not afraid that he will lose the throne.
Alikuwa haogopi kwamba atapoteza kiti.
All that he wanted to do was to do the will of Jehovah.
Alichotaka kufanya tu ni mapenzi ya Mungu.
He was not looking for the group of young people laughing at him.
Alikuwa hatafuti kundi la vijana pembeni.
He was not looking for the endorsement of the father who clearly was against God.
Alikuwa hatafuti kuunga mkono na baba aliyekuwa amemwasi Mungu.
He says, if God says go, I will go.
Anasema kama Mungu anasema niende, nitaenda.
If God wants me to march forward, I will march.
Mungu akitaka niende mbele, nitakwenda.
If God wants me to fight the battles, I will fight.
Mungu akitaka nipambane mapambano, nitapambana.
I know God wants many,
Na najua Mungu anataka wengi, lakini kama hawapo,
but if they are not there, God's work will not stop.
kazi ya Mungu haitasimama, itasonga mbele.
It will move forward. Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu fulani.
My question today,
Swali langu leo, je, wewe ni Jonathan
are you Jonathan? Or you are part of those people who are waiting for others?
ama ni sehemu ya wale ambao wanawasubiri wengine?
There are people who will not go to heaven.
Kuna watu ambao hawataenda mbinguni,
Not because they didn't want,
sio kwa sababu hawakutaka,
but because they were thinking, what will people say?
lakini kwa sababu walikuwa wanafikiri watu wengine watasemaje.
There are people who will not rise to the occasion.
Kuna watu ambao hawatasimama,
They are waiting for the endorsement of others.
wanasubiri kwanza waungwe mkono na watu wengine.
Jonathan did not tell his father.
Jonathan hakumwambia baba yake.
Why? Because he heard a voice from God.
Kwa nini? Kwa sababu alisikia sauti ya Bwana.
He was a soldier in the army of God.
Alikuwa mwanajeshi katika macho ya Mungu.
The only command he was listening
Amri pekee aliyoisikiliza ilikuwa ni kutoka mbinguni.
was from heaven. Who commands you in your life?
Nani anakuamrisha katika maisha yako?
When you are at work, which commandment do you listen to?
Unapokuwa kazini, unasikiliza amri ya nani?
When you are in your business,
Unapokuwa katika biashara zako,
who controls your action?
nani anaongoza matendo yako?
Jonathan says, let us attack.
Jonathan anasema, hebu na tuvamie.
Jonathan and his servant attacked the Philistines,
Jonathan na mtumishi wake wanawavamia Waisraeli
and they killed thousands that same time,
na wanawaua maelfu kwa wakati ule ule,
because God in heaven
kwa sababu Mungu mbinguni
sent forces to support them.
alituma nguvu kwenda kuwaunga mkono.
I want to pray with somebody today.
Nataka kuomba na mtu fulani leo.
Maybe you feel weak, child of God.
Labda wewe mtoto wa Mungu unajiona dhaifu,
You're looking at the Sabbatarian movement, the Seventh-day Adventist,
unaangalia vuguvugu la Kiadventista
and you're thinking, no, we are very few.
na unaona kwamba mbona tuko wachache tu, tunaweza kuwapiga.
We can't beat them. God has not called us to conform
Mungu hajatuita kuja kusalimu amri.
to the world.
Hajatuita tuje tusalimu amri kwa dunia.
God has called us to challenge the world.
Mungu ametuita tuje kuipa changamoto dunia.
God has called us to be different.
Ametuita kuwa tofauti.
God has called us to be unique.
Mungu ametuita kuwa wa pekee,
Not to conform to the world, but to transform.
sio kuendana na dunia, lakini kuibadilisha dunia.
And so whether they are few or many,
Kwa hiyo hata kama ni wachache ama ni wengi,
God will fulfill his purpose.
Mungu atatimiza makusudi yake.
Are you here today?
Unaweza kuwa hapa leo unasema, kwa neema ya Mungu nataka kusimama hapo.
You are saying, by the grace of God, I want to stand like John. I invite you to stand wherever.
Na kualika usimame,
I invite you to stand.
na kualika usimame, na kualika usimame.
I invite you to stand. There is somebody here today who is saying, Pastor,
Mtu fulani hapa leo anasema, mchungaji, kabla sijaenda
before I go, I need a prayer
nataka ombi la kujitoa.
of commitment. I need a prayer to come closer to God.
Nataka ombi la kumsogelea zaidi Mungu.
Like Jonathan, I want to listen only to the voice of Jesus.
Kama Jonathan, nataka kusikia sauti tu ya Mungu.
I know there is a cacophony of voices all around.
Najua kuna sauti nyingi zinavuma.
There are voices of fashion,
Kuna sauti za mitindo, sauti za umashuhuri, sauti za picha za uchi, sauti za dhambi, zote zinasukuma,
voices of popularity, voices of pornography, voices of sin. They are all pushing. But you want to listen only to the voice of God.
lakini unataka kusikia sauti tu ya Mungu.
You are here today.
Uko hapa leo unasema, Yesu,
You are saying, Jesus, my family has their choice to make.
familia yangu ina uchaguzi wao wa kufanya.
My father Saul made his choice.
Kama baba Sauli alifanya uchaguzi wake, Lakini leo nataka kumchagua Yesu.
But today, I want to choose Jesus. I want to come closer to Jesus.
Nataka kumsogelea zaidi Yesu.
Today, if you want this prayer,
Leo kama unataka ombi hili, naweza kuona mkono wako ukiinuka kwenda juu.
may I just see your hand going up for Jesus? God bless you.
Mungu akubariki.
You are there, you feel so strongly
Uko hapa unasikia kwa nguvu sana kwamba nataka kumsogelea zaidi Yesu.
that you want to come closer to Jesus. It's my joy to pray with you.
Ni furaha yangu kuomba pamoja nawe.
It's my joy to pray with you.
Ni furaha yangu kuomba pamoja nawe.
Wherever you are, I'll just invite you to come closer.
Popote ulipo, na kualika sogea mbele kidogo.
Just come closer.
Sogea karibu zaidi.
Closer to Jesus.
Sogea karibu zaidi na Yesu.
Closer to the heart of your God.
Sogea zaidi na moyo wa Mungu wako.
Just come, child of God.
Njoo mbele mtoto wa Yesu.
We want to break loose
Tunataka
from the chains of popularity.
kuvunja minyororo ya umaarufu.
We want to break loose from the chains of idolatry.
Tunataka
Come, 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 come.
kuvunja nguvu ya usanamu. Sogea mbele, sogea, sogea mbele kabisa hapa.
Come.
Sogea.
Come, child of God. Come.
Njoo mtoto wa Mungu.
You are saying today, by the grace of God, come, come, come.
Unasema leo kwa neema ya Mungu, njoo, njoo, njoo.
I want to come closer to Jesus.
Nataka usogee, njoo karibu na Yesu.
I want to make a difference
Nataka kufanya tofauti.
while the rest of the camp remains seated.
Wakati kambi limekuwa limekaa kule, nataka kumwendea Yesu.
Me, I want to go for Jesus. Come, come, come all the way.
Njoo, njoo, sogea.
Come all the way. Come.
Sogea, sogea, sogea.
Come, child of God, come.
Sogea, njoo mtoto wa Yesu.
Come all the way. Come.
Njoo, njoo, njoo.
Come.
Njoo.
It is a day to make a movement for Jesus.
Ni siku ya kufanya uamuzi kwa ajili ya Yesu.
It's a day to challenge the odds.
Ni siku ya kuipatia changamoto dunia kwamba hutasimama.
That you will not stop where the world says stop.
Hutasimama dunia inapokuambia usimame.
You will listen only to the voice of Jehovah God.
Utaisikiliza tu sauti ya Jehova Mungu.
We want to pray together.
Nataka kuomba pamoja.
Keep coming, keep coming.
Endeleeni kuja, endelea kuja.
Your few steps are important in the kingdom of God.
Hatua zako chache ni za muhimu katika ufalme wa Mungu.
Just the step you make towards God
Hatua unazofanya kumsogelea Mungu ni za muhimu sana,
is very important because it's an indicator of faith in God.
kwa sababu ni kielelezo cha imani yako kwa Mungu.
May God see you.
Hebu Mungu na akuonekanie, Mungu na akusikie na akupatie nguvu dhidi ya mwovu.
May God hear you and give you power against the devil. May God empower you to say no to the world
Mungu na akutie nguvu useme hapana kwa dunia na ndio kwa Yesu.
and yes to Jesus. The pressure is high.
Msukumo ni mkubwa.
The love of money is everywhere.
Kupenda fedha kuko kila mahali.
But we, you and me know
Lakini wewe na mimi tunajua ya kwamba kama tusipojali tutapoteza uzima wa milele.
that if we are careless, we will lose eternal life. We may excite ourselves today,
Tutajifurahisha nafsi zetu leo, lakini kupoteza uzima wa milele.
but lose eternal life. What shall it benefit a man
Itamfaidia nini mtu kama atapata dunia nzima na kuipoteza nafsi yake mwenyewe?
if they shall gain the whole world and lose their own soul? God bless you for coming.
Mungu akubariki kwa kuja.
You have done well to break loose
Umefanya vyema kuvunja vifungo kutoka kwa minyororo ya mwovu.
from the chains of the evil one. Better be different.
Ni bora uwe tofauti.
Jonathan says no to the father and yes to Jesus.
Jonathan anasema hapana kwa baba yake, anasema ndio kwa Yesu, ndio kwa Yesu.
Yes to Jesus. And Jonathan was victorious.
Jonathan,
By the time the father found out what was going on,
wakati baba yake amegundua kinachoendelea,
Jonathan is already raising victory
Jonathan anapiga kelele za ushindi tayari kwa kila mtu anamhitaji.
for everybody in Israel. Maybe because of your good choices,
Hebu ikawe ni kwa sababu ya uchaguzi wako mwema, familia yako ikaokolewe.
your family will be saved. Because of your prayer life,
Kwa sababu ya maisha yako ya maombi,
people will enter heaven.
watu na waingie mbinguni.
Because of your decision to come to this camp meeting,
Kwa sababu ya uchaguzi wako kuja kwenye kambi hili,
may your workmates enter heaven.
hebu wafanyakazi wenzio na waione mbingu.
By your being different,
Kwa wewe kuwa tofauti,
may God make you big
hebu Mungu na akukuze katika ufalme wa Mungu.
in the kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya.
Pastor Nyaibago, just step to the front, my leader, and pray for us.
Mchungaji Nyaibago, tafadhali sogea mbele mchungaji, utuombee.
God's people are here.
Watu wa Mungu wako hapa, wanalia ndani ya mioyo yao, wanasema Bwana, karibu na wewe, twahitaji kukusogelea.
They are crying in their heart. They are saying, Lord, nearer to thee. We want to draw nearer to you. The man of God will pray.
Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ataomba.
We will be praying in our hearts
Tutakuwa tunaomba ndani ya mioyo yetu.
that the steps you have made to the front,
Hatua ambazo umezipiga kuja mbele, Bwana amesikia sauti yako.
the Lord has heard your cry. He is beginning the process of transformation
Anaanza mchakato wa mabadiliko
into the similitude of Jesus.
katika uwepo wa Yesu.
Victory is yours
Ushindi ni wako katika jina la Yesu.
in Jesus' name. The devil no longer has a hold of you.
Shetani hana mamlaka tena dhidi yako.
By the steps you made towards Jesus, you are free
Kwa hatua ulizozipiga, wewe ni huru katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Pastor.
Mchungaji,
Tuombe.
let us pray.
Karibu Bukelebe TV, jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe, Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.